Naomba msaada kwa serikali, nisaidie hili jambo, mimi siwezi. Siwezi. Yaani siwezi.
Pole. Pole dada, Mungu akutie nguvu. Pole, jikaze.
Mama mmoja anayejulikana kwa jina la Amenijia Sanga, mkazi wa mtaa wa Mponja, kata ya Igawilo jijini Mbeya, ameiomba serikali imsaidiwe arejeshewe nyumba yake ambayo kwa sasa inashikiliwa na dalali wa mahakama Fagio Brokers, hali iliyosababisha yeye na familia yake yenye watu 9 walale nje kwa zaidi ya mwezi mmoja. Akizungumza na wanahabari, mama huyo amesema aliporejea kutoka shamba Juni 13 mwaka huu alikuta mlango umefungwa, watoto na vyombo vyake vikiwa vimetupwa nje, na alipouliza akaambiwa kuwa aliyemuuzia nyumba hiyo alikuwa anadaiwa na aliweka dhamana nyumba hiyo. Amesema kuanzia siku hiyo yeye na familia yake wamekuwa wakilala nje, hali inayosababisha watoto wake washindwe kuendelea na masomo, huku akiiomba serikali imsaidie kwa kuwa hajui kwa nini amefanyiwa hivyo. Kusaga TV ilizungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Mponja, Msole Sanga, ili kujua kama anawatambua waliofunga nyumba ya mama huyo, ambapo amesema hawatambui waliofunga nyumba hiyo kwa kuwa ofisi yake haijashirikishwa katika jambo hilo. Madalali wa mahakama Fagio Brokers waliotekeleza amri hiyo wamesema walifuata taratibu zote za kisheria kabla ya kuikamata na kuifunga nyumba hiyo, huku afisa mtendaji wa mtaa wa Mponja akikiri kulifahamu jambo hilo.
Jina langu naitwa Amenijia Simon Sanga. Mimi wakati nakuja kutafuta nyumba, bwana wangu alikuja kutafuta nyumba, akawa anatafuta nyumba. Tulipata nyumba sehemu kule mbele kule, nikakuta ngoja kwanza niende kutafuta sehemu nyingine. Ndio nikaja hapa, wakanileta madalali, tukaja hapa. Wakatuleta, tukaiangalia hii nyumba, tukaipenda. Tulivyoipenda tukapeleleza kusema hii nyumba ina tatizo, akasema hapana. Tukaenda tena ambapo tumeshika hela tunaenda kuilipia hii nyumba. Nikamuuliza mume wangu, akamuuliza nyumba hii ina tatizo? Yeye akasema haina tatizo, inunue tu wala usiogope kitu chochote.
Alikuwa anajibu hivyo ni nani?
Mwenyekiti. Ambapo tumefikia mwafaka kusema kweli nyumba ni nzuri. Mara kwanza ndio tukaenda tukalipia hela. Mke wake huyo baba alivyokuwa yuko huko inabidi aje asaini. Akasaini kusema kwamba hii nyumba sasa hivi ni mali yenu. Na yule baba akawa amesha saini na sisi tukawa tumesha saini. Tukapeana mkataba, kaja akafungua mlango, mume wangu akaja akampa funguo, akafungua mlango, akaingia ndani. Na alikuwepo ndugu yake mmoja, ambapo alikuwepo huyu ndugu yake mmoja, akaja kulikuwepo na vyombo ambavyo vilibakia mu vichafu. Akaja akatoa. Alipotoa, mume wangu alikaa kule nyuma kule kukawa kumepasuka, kumeharibika, yani nyumba ilikuwa inavuja, maji ilikuwa yani ilikuwa kuchafu kule nyuma. Inabidi mume wangu atumie jukumu la kwenda kununua tofali, kuja kununua bati, kuwezeka kujenga. Basi nikawa naendelea kuishi kuwachukua watoto na kuja kukaa nao hapa. Ambapo nimekaa karibuni mwezi kama miwili hivi. Wakaja wale wakaka fulani, walikuwa wametokea sehemu za huku chini na bodaboda. Walipokuwa wametokea huko na bodaboda, ndio wakaja hapa wakasema, we mama, hii nyumba sio yako. Mimi nikamwambia, kwa nini mnasema sio nyumba yangu? Ambapo nimenunua na nimeshalipia baada ya miaka miwili hii nimeshamaliza deni langu, naingia kwenye nyumba yangu, afu naanza kusema nyumba sio yako.
Ulipa kwa ngapi kwa?
Tulikuwa tunalipa kidogo kidogo hela. Ilivyokuwa imeisha ndio mwenyekiti akatujazia. Ambapo tulikuwa tumeshafikia mwafaka huo, nikamwambia hapana, nyumba sasa hizi nimeshamaliza kila kitu, wala sidaiwi na huyo. Basi tulikaa tumekaa tukaanza kubishana. Kaniletea baba fulani hapa wawili kama watatu hivi. Na penyewe ileta sana vurugu hapa. Nikamwambia hapana, hili jambo kama unaona mimi nimekosea, nimeingia hapa kwa makosa, nipelekeni kwa mwenyekiti au muite mwenyekiti aje alimalize. Baadaye mimi nikawa nikasema muda mwingine, kwa sababu sisi wengine hatutaki kujibishana sana na watu. Wakaleta vurugu, likawa limenyamaza. Akakata miezi kama mitatu hivi. Ndio wakaja akamkuta yule binti yangu, wakabandika tena makaratasi. Nikamwambia kwa nini wanabandika makaratasi? Nikamwambia mnapokuja kubandika makaratasi pitieni kwanza kwa mwenyekiti. Awagongee muhuri ndio mje mbandike makaratasi hapa.
Makaratasi kwa anasemaje?
Makaratasi anadai David anadaiwa. Nikasema mbona mimi sio David, David ni mtu mwingine. Kama nyie mngemfuata David kusema kwamba hii nyumba ameiuza, alikuwa anadaiwa na kikundi chenu, mngemfuata ili aje nitoe yeye. Mimi nikawaelekeza hivyo. Basi nikawa nimeondoka mimi na shughuli za kwenda huko shambani. Ninavyorudi ile siku ambayo anakuja, siku moja akamkuta huyo binti yangu amekaa hapa, akasema basi twende kwa mwenyekiti. Yule binti yangu wenyewe akakataa, akawa anaondoka wanaenda huko. Basi nilivyotoka mimi shambani ndio nafika siku nyingine ile siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 6.
Mwezi wa ngapi?
Ndio nimetoka shambani narudi, Na mtoto yule binti wa mama mwile mkubwa nikawa nimeondoka naye nimeenda naye huko. Kurudi nikakuta vyombo viko nje. Mimi mwenyewe nafika hapa nikaanza kushangaa. Nikasema jambo gani walilolifanya hili? Ndio wakaanza kuuliza. Nikaanza kwanza nilitangulia kulia. Nililia nisema Mungu, mbona alipiga ligo langu ni gumu sana. Alafu ni nyumba nimenunua tena nanyanyasika na watoto. Watoto hao nitawalaza wapi? Na ningekuwa na watoto bora hata mmoja hata wawili watatu. Sasa na watoto tunaishi kwa nyumba ya watu 9. Basi nililia sana nikanyamaza. Nikamwambia mwenyekiti, nikampigia simu mwenyekiti. Mwenyekiti akasema ngoja muite mume wangu. Mume wangu akawa yuko Chimala huko kufanya vikazi vyake, akampigia, nikampigia simu akaja, ndio akaenda huko kwa mwenyekiti wakajaza hilo nani karatasi vizuri. Walipokuja hapa akamtuma wakili. Wakili alipokuja hapa nikamwambia mambo ndio haya hapa. Wakili, kilichonifanyia ndio hivi. Vyombo vilikuwa vimekaa maeneo haya hapa. Basi wakasema waende mahakamani. Na ambapo wameenda mahakamani, ndio walivyoenda mahakamani kule wakamwambia hivi, basi huu mlango huu wamekufungia wenye kikundi cha Saranganya. Na kiongozi aliyekuwa anaongoza hicho kikundi, huyo baba, jina lake anaitwa Baba Bota. Na huyo baba mara nyingi hapa alikuwa ni mfupi mfupi hivi, tumegongana naye na tumepishana naye. Alisema wewe mama, kama wewe utakaa maeneo haya uje ufe au bwana wako afe. Nikamwambia Mungu kama yupo atanisaidia na atanitetea. Nilipofikia maeneo hayo ndio humu ndani wakawa wametoa vyombo, wametoa kila kitu. Walipokuwa wametoa vile vyombo na kila kitu, tukaenda mahakamani, wakasema mlango hatuwezi tukafungua. Na humu ndani ambacho mimi wamekuja kuchukua, wamechukua hela za watu. Nilishika kazi ya watu forest, hata sasa hivi akisema ondoka aonyeshe nyumba ya watu kule. Mpaka nashinda hata cha kulipa. Milioni 5 walikuwa ameshika kazi ya baba mama mmoja kule, afisa elimu. Sijamaliza.
Ameshika nani? Wewe, mume wako?
Alishika bwana wangu hiyo kazi.
Ni kazi gani?
Ni kazi yeye alikuwa anafanya kazi ya ufundi, walikuwa wanajenga nyumba nani huyo? Mchungaji. Walipokuwa wamefika pale, mimi nikamwambia jamani, bora wangechukua vitu vingine vyote lakini wangeniachia hela za watu, nitalipa nini? Hapo nalia. Nililia sana siku ile. Ndio bwanangu akaenda akawa anafuatilia mahakamani, amefuatilia mahakamani. Mahakama ikamwambia wewe mlango hatuwezi tukafungua. Wewe rudigi tu ukakaage unakokaa. Na ukamtaka uende ukamfuate David wewe alafu umlete hapa. Nikamwambia mimi David siwezi, mimi mwenyewe wangu nikajibu nikasema mimi David siwezi nikamfuata. Kwa sababu yeye amefanya kazi ya kutoa vyombo, amewatuma hao watu wa kikundi chao wale ambao walikopeana hela huko. Amewatuma watu wametoa vyombo. Niwaache watoto tena niende kumfuata yeye. Mimi nitaendelea kufia hapa hapa. Kama nitakufa watoto nifage hapa hapa. Basi ndio nimekaa hivi, ni mwenyekiti akanisaidia akasema nenda basi mahakamani. Tulivyoenda mahakamani likawa limeishia hapo. Niliporudi tena mahakamani nikamwambia mwenyekiti bado mimi naendelea kukaa hapa na watoto. Lakini wewe huruma na watoto hawa ni wadogo. Na kwa mtu siwezi nikabeba hii familia mimi nikawa niende sehemu fulani nikakae.
Una familia ya watoto wangapi?
Mimi sasa hivi na watoto 7 pia na mjukuu mmoja, ni tunaishi watu 9 humu ndani. Ndio hapo nikawa nimefikia mwafaka. Ni yani nilikata tamaa nikasema Mungu kama nikufia nifie hapa hapa na watoto. Na watoto wangu wote nalala nao hapa hapa nje jinsi mnavyoona. Hakuna mtoto mwingine, ni wadogo sana paka nashindwa cha kusema.
Aliyekuandikisha hii nyumba wakati unanunua ni nani?
Mwenyekiti ni mwenyekiti huyo Msole huyo.
Ni mwenyekiti huyu au? Na kuhusu swala la mgogoro wa hii nyumba hujaiambiwa chochote?
Sijawahi sikia kusema kwamba eti kuna tatizo fulani. Ila hawa ndio walivyokuja kwa kawa wananiuliza, "We, hii nyumba umenunua?" Nikasema, "Eh, kweli nimenunua hii nyumba. Mbona tangia muda mrefu sasa mimi nimemaliza nyumba mpaka watoto nimehamisha, wanasoma huku huku. Hivi sasa hizi na watoto muda mwingine shuleni hawaendi. Nifanyeje? Ninashinda nalinda hapa, kwa tafuta hela mahitaji ya shuleni. Ninashindwa sasa. Ndipo nikawa naomba msaada kwa serikali. Nisaidie hili jambo, mimi siwezi. Siwezi. Yaani siwezi.
Pole. Pole dada, Mungu akutie nguvu. Pole, jikaze.
Usilie sasa, we wamekuja kwa ajili yako.
Pole.
Mpaka sasa hizi na siku 24 nakaa na watoto nje.
Na uko mahakamani kwa gharama zozote umetumia mpaka sasa?
Ni gharama tu iliyotumika ndio hii na hela za watu walizochukua.
Imetumika gharama kiasi gani?
Lakini ambayo nitumia kwa kule tuko naenda mahakamani.
Pole. Pole. Na mazingira unaolala na watoto ni yapi sasa?
Nalala hapa hapa.
Nyamaza sasa.
Pole.
Asante. Asante. Nimesha.
Mimi naitwa Lamson Sikachanga Mwalonde. Mimi nilichokiona mimi, alikuja Maria Pila nyumbani kwangu, kasema kuna maaskari huku, twende kaangalie. Akasema wanatoa vyombo huku. Kweli nilikuja shuhudia maaskari wamekaa pembeni, watu wawili ndio wanatoa vyombo. Sasa kwa ushauri wangu, na tuliweza kuuliza kwamba mwenye nyumba yupo, wakasema hayupo. Basi ndipo walisema huyu mwenye aliyekaa hapa ana huyu aliyemuuzia huyu ana deni, kwa hiyo sisi tunataka hela zetu. Kwa hiyo huyu tunamfukuza hapa, tunaleta mabango, akasema anabandua, sijui kwenye anayapeleka. Ndivyo nilivyoona mimi. Hii hali naiona sio nzuri, sababu ilitakiwa yani hata kama mtu ana deni takiwa aache kwanza, au awepo mwenye nyumba wamuone, ndio waanze shughuli za kutoa vyombo. Ile hali ya kuingia peke yao hapa naona sio vizuri. Kulala nje na baridi hii sio nzuri. Hata sisi majirani, yani ina maana mimi niliweza kwamba kuna nyumba kwangu waje nitawasaidia, lakini walikataa. Hapa inatakiwa nyinyi ndio mtusaidie, manake hao hawako hali nzuri hapa. Sasa akibomoa hapo bado tena watamnyanyasa.
Kwa majina anaitwa Msole Sanga, ndo mwenyekiti wa serikali za mtaa Mponja, kata ya Igawilo. Ili sakata hata mimi pia nilishangaa baada ya kwamba kupigiwa simu kwamba kuna mwananchi yuko nje ametolewa vyombo kwamba anadaiwa, lakini kiukweli huyo mwananchi mimi kama mwenyekiti wa serikali za mtaa sijui kitu chochote, kwa sababu mtu aliyekuwa analetewa samanzi anayedaiwa kwenye nyumba hiyo alikuwa anaitwa David Sanga, na huyu ambaye anaishi pale anaitwa Atukuzwe Mwinuka, ndio, na ndio nayofahamu ndio mmiliki halali wa nyumba.
Hasa kama mwenyekiti unafahamu huyo ndio mmiliki wa nyumba, ilikuwaje sasa mwananchi mwingine ambaye sio yeye anayedaiwa akatolewa vitu nje? Na wakati wanatoa vitu nje, wewe kama mwenyekiti wa serikali za mtaa ulihusika?
Na ndio maana nimesema mara ya kwanza nilishangaa kwa sababu kutolewa vitu kwenye nje sio kwamba ndio huyo anayedaiwa. Mimi nafahamu mmiliki wa nyumba anaitwa Atukuzwe Mwinuka, na mara ya kwanza walileta summons zaidi ya summons tatu walikuwa wanampelekea bwana David Sanga, na hata walipotoa vyombo vile mimi nilikuwa sina taarifa yoyote, wala hamna mjumbe aliyehusika wala mtendaji wa mtaa.
Na labda kama mwenyekiti uliwahi sikia mgogoro wote kuhusu ile nyumba?
Sijawahi sikia mgogoro wa aina yoyote zaidi ya kuletewa summons na kupelekwa pale kwenye nyumba, na huyo mtu ambaye anasema huyo David Sanga mimi siwahi kumuona, na wala hata hizo summons sijawahi kumpa akazipokea wala kusaini, zaidi ya summons tatu.
Nikiripoti kutoka Mbeya, Jacqueline Mwangama, Kusaga TV.